Doyo Hassan Doyo ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha National League for Democracy NLD. Nimekuja na bajaji kwa sababu vijana wengi, nimekuja bajaji kwa sababu ya kuwaunga vijana wengi ambao wanajishughulisha na maisha ya kawaida katika kusafirisha abiria. Kwa maana gani? Bajaji kimekuwa ndio chombo cha usafiri rahisi sasa kwa Watanzania. Kwa hiyo nimeona ni wasapoti, lakini kuwapa moyo ili waone kwamba rais ajaye ndio jicho lake, ni jicho lile. Kwa hiyo hakukuwa na sababu nyingine, ni kuona namna gani najali au nawaza kwenda kushughulika na watu wa kawaida kabisa, kwa sababu magari yako mengi. Kuna magari yanauzwa mpaka milioni 800. Sasa gari sio issue tena, lazima tuangalie vijana wetu wanafanya kazi gani. Nimeonyesha picha ya kuwasupport vijana, kuonyesha mwelekeo wa serikali yangu. Endapo nitaenda madarakani, basi watu wa chini ndio nitakaodili nao. Ndio sababu ya kuja na bajaji kuchukua fomu ya urais.
Mheshimiwa Doyo, kwa hiyo utaendelea kutumia bajaji hata kama ukiingia madarakani?
Mimi nikiingia madarakani, gari lolote la serikali lililonunuliwa zaidi ya milioni 200 linauzwa. Tutafanya mnada, tutatumia magari ya kawaida. TDI zile Land Rover milioni 35 40 unaziagiza, unawapa mawaziri na kwenda mikoani wanafanya kazi. Yale mashangingi ya milioni 300, 400, 500, nikiwa rais siwezi kutumia yale. Serikali yangu itabana matumizi ili fedha tulipeleke kwenye miradi, kwa sababu miradi mingi inakwama kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo nitaendelea kutumia usafiri wa chini kuwafikia Watanzania, ambayo tunaona hayajakaa vizuri. Watanzania wana maisha magumu sana, hali ya afya zao sio nzuri, matibabu ni ya wasiwasi sana, bima ya afya bado haijakuwa mwarobaini wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi maisha mazuri. Lakini pia swala la ajira ni swala zito ambalo katika nchi yetu limekuwa ni shida. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba nguvu kazi inayomaliza vyuo vikuu na vyuo vya kati ina struggle mtaani zaidi ya miaka 3 hadi 5 bila kupata chochote cha kufanya. Sasa hizi ni tafiti kutoka mtafiti mkuu wa serikali NBS, wanazungumza hayo maswala. Ukienda kwenye tovuti yao unaona kwamba swala la vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wanakosa cha kufanya kwa kipindi cha miaka 3 hadi miaka 5. Kwa hiyo tunaona kuna ombwe kubwa la kushughulika na maswala ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu. Yaani maswala la ajira katika mtiririko huo manake ni tatizo kubwa. Sasa nagombea nafasi hii ya rais nikawe katika maamuzi ya mwisho katika sera niweze kushughulikia matatizo ya ajira na kwenda kumaliza tatizo. Siendi kulipunguza, na kwenda kumaliza tatizo la ajira, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu hawawezi wakakaa miaka 3 hadi 5 hawana cha kufanya.